Taaluma yake, maana hata watu sio wengi nafikiri, lakini tunaamini ameburudika. Makofi kwa mashemasi wetu. Begwa begwa! Reba reba! Hiyo reba imebebwa ni kwa ajili ya mashemasi wote wanne, sio kwa ajili ya Shemasi Kizito peke yake. Basi tunawashukuru sana kwaya ya shirikisho. Kwaya ya shirikisho, wimbo uko tayari. Pongezeni kwenu nyote na kwa mtunzi vile vile. Ila nikichukua falsafa hapo sasa ni wakati wa kupokea keki. Naomba waliojiandaa kwa keki waandae. DJ wangu uandae wimbo, walete keki. Ikifika keki hapo, utaratibu wa kawaida utafuata keki. Akina mama wa WAWATA wa parokia Kigoma wameandaa hiyo zawadi ya keki kuipamba sherehe yetu. Makofi wakati wanapanda juu, huku tukiwasapoti kwa kupata matungo ya wimbo. Kama askari, wakati mwingine unafuata maelekezo tu hata kama kubwa. Sasa naomba msogee ili mfuate instructions zitakazokuwa nazitoa hapa. DJ, uniandalie wimbo mzuri wa kunesa kwa mtu ambaye atafungua champagne. Hata kama utakuwa tuliomalizia sio mbaya. Basi subiri kidogo DJ. Champagne itafunguliwa na mmoja wa mashemasi. Wanafungua champagne, wanatuzindulia sherehe, maana yake kuonesha furaha ya wote. Wakimaliza kufungua wataweka hapo na wataondoka nayo. Alafu tutafuata utaratibu wa keki kwa utaratibu ambao nitauelekeza baadaye. Nimeambia sasa professional wa kufungua champagne.
Samueli wa kwanza sura ya 3 aya ya 10 hadi 11. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako asikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Twawatakieni utumishi wenye kutukuka.
Makofi hayatoshi wana.